Bwana, salamu aleikum shehe.
Abduli Kopa.
Tupo
Bwana, ni long time. Nakumbuka mara ya mwisho nilivyokuja Zanzibar tulipiga story mbili tatu, lakini sasa hivi baada ya kusikia kuona umefika hapa Dar es Salaam nikasema ndugu yangu, kwa hiki kinachoendelea siwezi kupita bila ya kukutafuta. Za masiku
bwana, tumshukuru Mungu, nimewasili Dar es Salaam. Tumshukuru Mungu kwa sababu tumekutana tena.
bado kama una hasira hivi.
Hasira lazima ziwepo kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wanayachekea maovu. Yani maovu watu wanayageuza kuwa mambo mazuri katika jamii yetu. Kwa hiyo hasira lazima ziwepo.
Lakini ili swala ni la heri, kwa nini mambo yasiende kiheriheri kama mmekuja na utata fulani hivi familia ya Bi Kopa?
Jambo la heri mara nyingi huwa linafata misingi ya kidini, lakini pia misingi katika wazazi. Lakini jambo ambalo sio la heri linaenda kinyume na dini ambavyo inasema. Lakini pia hutasikia kujumuisha wazazi wakilizungumzia jambo hilo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sioni kwamba kuna jambo la heri kwa haya ambayo yanazidi kuendelea sasa hivi, kwa sababu naona kama sasa inaenda kudhairisha familia yetu, inaenda kutudhairisha, kwa sababu hii haimdhairishi ndugu yetu peke yake, hii inaenda kudhairisha familia nzima ya upendo wetu. Mimi kama ndugu naweza kusema kwamba hii inanidhairisha hata mimi nikitembea mitaani inaonekana kwamba yule dada yake hivi, inakuwa haileti picha nzuri.
Lakini watu wengine nimepita katika mitandao wanasema mbona hili jambo sio la lazima, mtu halazimishi kuoa, ni matakwa yake. Nyinyi kama mmereact tofauti hivi.
Kaka, mtu halazimishi kuoa, lakini pia zina ni haramu, zina ni najis. Haiwezekani ya kwamba hutaki kuoa lakini unataka kumtumia binti wa watu kinyume na misingi ya dini ambavyo inasema. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo unaweza ukasema ya kwamba linakwenda kututoa kwenye imani. Ni jambo ambalo kwenye imani yetu linakwenda kuharibu misingi ya dini yetu. Kwa hiyo mtu hataki kuoa lakini kiimani sivyo, na hao tukizingatia wote ni Waislamu. Diamond Platnumz ambaye tunamuita Abdul ni Muislamu.
Nasibu Abdul.
Nasibu Abdul. Lakini Zuhra ndugu yangu mimi ni Muislamu tena ambaye kwetu dini imeshiba kweli kweli na imeshikwa kweli kweli. Kwa tunavyoona haya mambo ambayo yanaendelea mitandaoni na mahusiano yao ambayo tunasema kwamba ni mahusiano haramu, yani mapenzi haramu, yanazidi kutuchafua na yanatuvuruga kichwa kweli kweli. Nadhani hii sio jambo zuri.
Lakini kiutaratibu tunataka uweke watu sawa. Kila mtu anaongelea lake, mwingine sijui mahali, wengine sijui Rita, wengine nini. Nini hasa chanzo cha kukwama kwa hili swala?
Shida sio mahari, kwa sababu kwa Diamond sio mtu ambaye anaweza akashindwa kutoa mahari, hata akitajua milioni 100 leo kwamba muoe Zuchu kwa milioni 100, sio kama anaweza akashindwa kutoa milioni 100 kumuoa ndugu yangu. Na hayo mengine ambayo yanazungumzwa kwamba analeta vikwazo sio kweli. Mimi mama yetu Khadija Kopa yuko tayari hata leo Zuchu aolewe na Diamond, lakini Diamond ndio kikwazo kikubwa cha yeye kushindwa kumuoa Zuchu. Diamond ndio amekuwa kikwazo kikubwa cha kushindwa kumuoa Zuchu. Kumbuke Zuchu anatamani sana Diamond amuoe. Anatamani mno kufunga ndoa na Diamond, lakini Diamond amekuwa kiswa. Sijui ni kwa nini Diamond anakwepa kwepa ili swala la ndoa dhidi ya ndugu yetu Zuchu. Sidhani anawaza nini kwenye akili yake. Anataka kumdanganya ndugu yetu kama ambavyo aliwadanganya wanawake wengine, au kuna jambo gani ambalo analifikiria kwenye akili yake? Na mimi nadhani hii inakwenda kuwa tatizo kwa Diamond, kwa sababu Zuchu sio mwanamke wake wa kwanza. Alikuwa na wakina Penny, alikuwa na wakina Zari, alipita hadi na wakina Hawa, alipita na wakina Hamisa Mobetto ambao sasa hivi wameolewa, alipita na wakina Tanasha Donna. Lakini leo hii anamdanganya ndugu yangu mwaka wangapi huo? Unaweza ukajiuliza, huu ni mwaka wangapi anamdanganya Zuchu?
Ila hajamzalisha kama wengine.
Hajamzalisha ndio, lakini unaweza kuona anamdanganya. Hujamzalisha lakini unamdanganya. Kwa sababu unatangaza kwamba unampenda ndugu yangu huu zaidi ya mwaka wa 3 wa 4, lakini hatuoni mikakati yote ya misingi ya ndoa, yani harakati zote za ndoa za kumuoa. Na ukiangalia wao ni watoto wa Kiislamu kaka, dini wanaichezea kaka.
Lakini mpaka mmeitwa Dar es Salaam, nadhani za chini nilisikia kwamba mmeitwa kwa ajili ya kupokea mahali. Sasa unasemaje hana mikakati ya kumuoa? Kwa chanzo ni Diamond ama chanzo kuna kitu mnakificha hapo? Labda ni nyinyi wenyewe ama
Kaka, sisi familia yetu hatuna shida. Hatuna shida, na kama ingekuwa labda Diamond amekuja direct kwa ajili ya kutoa mahari, sisi kwetu ni jambo la heri, kwa sababu tunatamani Zuchu tumuone yuko kwenye ndoa yake, kwa sababu ukiangalia sisi kitu ambacho kinatufikirisha zaidi kama watu wa familia na karibu wa Zuchu ni kwamba Zuchu umri unakwenda, umeona eh? Miaka inazidi kusogea na anatamani sasa hivi kuitwa mama Zuchu, lakini Diamond amekuwa mtu wa kona kona, kwa sababu sisi kitu ambacho tumemwambia Zuchu, Diamond hatutaki kusikia kwamba unazaa mtoto na Diamond bila ndoa. Kitu ambacho tumemwambia Zuchu, tusisikie umezaa mtoto bila Diamond kukuoa, kwa sababu Diamond anataka kukifanya sasa hivi ambacho tumegundua sisi, anataka kumzalisha Zuchu kama ambavyo aliwazalisha kina Zari, wakina Tanasha, wakina Hamisa Mobetto. Tumeona wanawake wote ambao Diamond aliwazalisha wakapitia mateso makubwa mno kwa kuwaumiza. Diamond akikuzalisha anakuacha, hakuoi. Na ndio kitu ambacho tumemwambia Zuchu. Unaweza kujua kwa nini Diamond yuko na Zuchu mpaka sasa hivi, kwa sababu bado hajamzalisha. Na siku ambayo Diamond akija kumzalisha Zuchu bila kumuoa, ndio siku hiyo ambayo tutakuja kumwacha. Kwa sisi tumeongea na binti yetu, tumemwambia Diamond ni mjanja mjanja, kataa kushika ujauzito wa Diamond. Japokuwa Diamond ana force sana kumpa ujauzito Zuchu, lakini sisi tumemwambia kataa, usikubali, utaachika.
wenyewe mnaulinda asipate ujauzito kwa njia zipi sasa?
Sisi tunamfundisha kwamba tunaelewa kwamba kimziki ni bosi wake na mambo yake yote yanayohusu maisha yake ya utafutaji wake Zuchu yako mikononi mwa Diamond. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu anatengeneza maisha yake kupitia sehemu fulani useme waachanishe. Ni ngumu. Lakini watu ambao washatengeneza mahusiano ya kimapenzi ni ngumu kuwaachanisha hivyo. Sisi tunachomwambia, jilinde mno unapokutana na Diamond.
Kwa hiyo wanaosema kwamba familia ya Khadija Kopa inasitiriwa na familia ya Diamond ni kweli?
Sisi ni ngumu, hatuwezi kusema kwamba inasitiriwa, lakini ni kwamba amemsaidia binti yetu. Kusaidiwa familia ya Khadija Kopa ilikuwa ina uwezo wa kujikimu mahitaji ya kimaisha kabla Zuchu hajaenda kwa Diamond Platnumz. Ukumbuke kwamba Khadija Kopa ni msanii maarufu na star muda mrefu sana, na familia ya Khadija Kopa ishatoa mastaa wengi wakubwa katika tasnia ya muziki taarab. Kumetoka kina Omar Kopa, Khadija Kopa mwenyewe na watoto, kuna kaka yetu mwingine naye alikuwepo katika familia yetu na ni mmoja kati ya msanii mkubwa ambaye alishawahi kupita katika muziki wa taarab. Kwa hiyo ni familia ambayo kifedha na matatizo madogo madogo yanayokimu maisha hatuna shaka, lakini kwa maisha ya Zuchu amemsaidia kwa kiasi kikubwa sana katika maisha. Zuchu leo hii ana nyumba zaidi ya moja. Zuchu leo hii ana magari, ana biashara zake kwa kupitia kuinuliwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna maisha yake ya kimaendeleo amemsaidia Zuchu, lakini kwa hichi katika mahusiano ya kimapenzi ni kwamba anamdhalilisha Zuchu, lakini pia anatudhalilisha sisi kama familia kwa vitu ambavyo anavifanya.
Kuna mama wadogo kutoka Mombasa, kuna wajomba kutoka Zanzibar. Nimesikia hawaondoki ng'o mpaka ili swala lipite.
Unajua, sikiliza nikwambie kaka, tunakaribia sasa hivi kwenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona marafiki wa Diamond Platnumz Jux ameoa juzi. Tumeona mama mtoto wake Hamisa Mobetto ameolewa juzi hapa. Tumeona mama watoto wake wawili Zari ameolewa, wako kule South Africa kile ameolewa. Sisi kama watu wa familia ya Zuchu lazima tujisikie uchungu. Kwa nini wale wengine wanaolewa lakini huyu anazidi kutumika, Diamond hataki kumuoa? Kwa hiyo sisi tunapata mashaka ya kwamba huenda Diamond hana mipango mizuri na ndugu yetu. Huenda Diamond anataka kumchezea na kumtumia Zuchu kama ambavyo aliwatumia hao wengine, wakina Hamisa, aliwatumia wakina Zari, aliwatumia wakina Tanasha Donna, aliwazalisha akawaacha. Kwa hiyo sisi kama familia tunapata mashaka kwa haya ambayo yanaendelea.
Vipi kuhusu ukweli kwamba Zuchu anadharau familia ya kina Mama Dangote na ugomvi mkubwa upo yeye kati ya yeye Mama Dangote nasikia?
Kaka sio kweli. Zuchu Zuchu ni moja kati ya binti ambaye kwanza alikuwa anapendwa sana na Mama Dangote tangu hajajiunga na Wasafi. Mama Dangote alikuwa anampenda sana kwa heshima ambazo Zuchu yuko nazo. Mpaka kujiunga Wasafi Zuchu, kuna ushawishi mkubwa ambao Mama Diamond alimpa Diamond mpaka akasainiwa Wasafi. Lakini shida kubwa nadhani familia ya Diamond imeshazoea haya mambo. Ni kwamba Mama Diamond naye ana wasiwasi. Mimi nikwambie, na mimi siogopi. Nasema wazi. Mama Diamond ana wasiwasi ya kwamba Diamond akioa basi mamlaka mengi atapewa mwanamke kuliko anavyompa mama yake sasa hivi. Yaani ataanza kumzingatia mke wake, ataacha kumzingatia mama yake. Ni kwamba kuna mambo mengi ambayo Diamond atatamani kuyafanya na mke wake. Anatamani kujenga nyumba, atamhusisha mke wake. Kuna biashara atatamani kuzifungua, atamhusisha mke wake. Kwa hiyo Mama Dangote anaona ya kwamba ikitokea hivyo unakwambia ile kumiliki mtoto wake kwa 100% hautakuwepo. Sasa zile percent za kumiliki itakuwa zitamia kwa mke. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachangia mpaka sasa hivi Mama Dangote kuwa na wasiwasi, na Mama Dangote ndio anachangia kwa asilimia kubwa Diamond kutokuoa. Mimi sikufichi kaka, Mama Dangote ndio anachangia kwa asilimia kubwa Diamond kutokuoa, kwa sababu anaona kabisa Diamond akioa atashindwa kumcontrol mtoto wake.
Hapo changamoto ni mali.
Kaka nakwambia mali mbaya sana kaka. Mali ni mbaya, zinavuruga, haijali mzazi, haijali mahusiano, haijali urafiki. Kaka kwenye mali ni mbaya sana. Mama Dangote anawaza kabisa Diamond akioa sasa hivi vitu vyake vingi vya kimaendeleo atamshirikisha mke wake, la sio mama yake tena. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha Diamond sasa hivi asioe, na ushawishi anaopata kwa mama yake. So watu hawajui, tunajua. Hivyo angalia, Diamond yuko na viongozi ambao wana heshima kubwa sana, ambao ni marafiki zake, mameneja wake kama Babu Tale, mmoja kati ya kiongozi ambaye ana heshima kubwa sana, wakina Sallam SK, wanawake zao. Japokuwa Babu Tale alifiwa, lakini Sallam SK na mke wake. Ana wale viongozi wakubwa wanashindwa kumshawishi kwamba Diamond kulipofikia sasa hivi, hebu tafuta mwenzako utulie naye. Lakini wanashindwa kwa sababu Diamond asset zao nje. Kwa hiyo hiki jambo sisi hatuitaki kuliona. Wanataka Diamond amuoe Zuchu, wajua wanapata watoto yeye na Zuchu. Unajua ya kwamba watoto wanaopatikana na yeye na Zuchu ndio wanakuwa na afu kingine nikwambie, mtoto wa nje ya ndoa anakuwa hana confidence ya kutosha na baba yake na mama yake wa kambo. Leo hii Diamond asipomuoa Zuchu afu kazaa naye, basi ujue mtoto wa Zuchu atakuwa hana confidence ya kutosha ya kumwambia matatizo yake binafsi mama yake wa kambe au Diamond Platnumz baba yake. Hii kaka, watoto wengi sana ambao zaliwa nje ya ndoa inawatesa. Unashindwa kuanza, nimuingilie vipi baba, nataka ada, na muingilie vipi baba? Baba ana mke mwingine sio mama yangu. Yaani ameoa mke mwingine. Kwa hiyo unapata mashaka. Kwa hiyo sisi hatutaki litokee hilo kaka. Lakini kubwa zaidi ni misingi ya imani yetu ya kidini. Hairuhusu.
Lakini mnachofanya sio, mwacheni hata mtoto apate kidogo, hata katoto kadogo. Zuchu anaenda anakuwa bibi yule.
Kaka, hatukatai mtoto, lakini aoe kwanza. Aoe kwanza. Mwezi mtukufu. Iwaje marafiki zake wanaoa lakini yeye asioe?
Sasa ndoa ni process, sio unafuata mkumbo eti nani kaoa nawe uoe.
Diamond kuna kitu kinamshinda. Hana hela, hawezi kumtunza Zuchu. Hawezi kumpa hela mboga Zuchu.
Sasa si ndo hapo Zuchu anadharau upande wake, upande wa mama yake.
Anadharau kitu gani? Unajua, sikiza nikwambie, mpaka kuona kuna vitu ambavyo Zuchu anaanza kuvionyesha sasa hivi. Zuchu sio kama hamdharau, lakini kwa kawaida mpaka kuona kuna vitu anavionyesha, ujue Zuchu naye kashaona hii sehemu kuna matatizo.
Zuchu jeuli.
Zuchu sio jeuri kaka. Zuchu mimi Zuchu hapo kwenye jeuri hapana kabisa.
Mmemlea katika malezi mabovu sana.
Kwa sababu nikwambia hivyo, iweje jeuri hiyo ionekane sasa hivi ishindwe kuonekana miaka 4 ambayo bado alikuwa amesainiwa WCB miaka 4 nyuma, lakini alikuwa bado kutambulishwa. Zuchu kumbuke ya kwamba alikaa ndani ya WCB miaka 4 bado hajatambulishwa. Watu walikuwa hawajaona madhaifu yake. Alikuwa msanii wa WCB hapo, lakini watu walikuwa hatumjui. Na alikuwa anaishi na Mama Dangote. Mama Dangote alikuwa anampenda kweli Zuchu, na ndio mtu ambaye alishawishi kwa ukubwa zaidi Diamond kumshawishi Zuchu kusaini Wasafi. Iweje sasa hivi unaona matatizo yake baada ya kuona Diamond kamtumia tayari. Na sisi tunasema Zuchu haachiki kaka. Kama Diamond alichezea huko kwingine akawaacha hao wengine wakazalisha akawaacha, Zuchu haachiki. Sisi Wazanzibari hatuachiki kaka. Nakwambia sio kwa mwanamke tu, hata kwa wanaume.
Sisi ni ngumu kuacha mpaka tutake sisi. Mpaka tutake. Kila sisi tujataka. Anayewezekana umezalilisha kisiwa kizima cha Zanzibar.
Katoka Kigoma yule.
Kaka, hata utoke wapi? Sisi Zanzibar ni kiboko kaka. Sisi tunavuka maji. Sisi tunatembea baharini. Nakwambia hivi, kokote alikopita Zuchu au Diamond, ajue ya kwamba Zuchu haachiki. Kwa hiyo kama anafanya vitu vyake kwa sababu ya kumchezea Zuchu amwache. Hiyo no, asahau. Kama hata kuja kuporomoka ule aanze upya alipotokea kwenye tatizo Mbagala alikotokea kwa kina nani, kamwambie amwache Zuchu. Mimi nakwambia kaka.
Kidondoka Diamond, kadondoka na Zuchu pia.
Mimi nakwambia Diamond akitaka dondoke katika mziki wake na maisha yake, amwache Zuchu. Yaani anatafuta vita na Zanzibar yote. Amwache Zuchu vita.
Tamfungia Diamond kukanyaga Zanzibar.
Kaka, sio kufungia, hiyo vita ya kiuchumi kaka. Kufungia kukanyaga ndio nini? Anaweza kanyaga lakini atakanyaga kula kipekupeku. Hana hata kanda mbili ya kutembelea. Masikini. Nakwambia Diamond akitaka ayakanyage, amwache Zuchu. Yaani kamtumia afu amwache. Kaka kayakanyaga.
Yaani Diamond naamini kabisa anapigana vita kubwa.
Kaka nakwambia kayakanyaga. Diamond asije akaomba katika maisha yake. Kamtumia Zuchu kamharibu. Unajua kamharibu vitu vingi, vingine hatuviongei tu hapa. Diamond kamharibu vitu vingi Zuchu. Hatuviongei tu wengine. Tunaficha ficha. Lakini sasa siku akija sema amwache Zuchu, basi katafuta uvita na Zanzibar yote.
Neno moja rasmi tufunge ukurasa kwa Mama Dangote.
Kama mzazi wa Diamond Platnumz, naomba akae chini na mtoto wake Diamond Platnumz, amwambie aoe na amuoe Zuchu. Amuoe Zuchu kwa sababu yeye ni mzazi na sio anachekea chekea tu mwanae kubadilisha wanawake. Mara leo huyu, mara leo huyu, hapana. Aoe, wenzake wanaoa na yeye aoe, na ajue ya kwamba Zuchu ndio mwanamke wa kufa na kuzikana wa Diamond.
Kama mnaiforce.
Hachi. Sio kufosi. Shida ndio hiyo, Yesu kazoea kuchezea chezea. Zuchu achiki kaka.
Bwana, next time.
Shukrani.